Moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya performance bora sana wanapokuwa stejini ni pamoja na mtu mzima Rajabu Abdul Kahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. As you know, wagawaji wa tuzo za TMA kwa maana ya Tanzania Music Award bado wanamtambua yeye kama the best performer of the year, na ndio maana pengine tuzo ambayo ziligawiwa siku ya tarehe 2 ya April ya mwaka 2022 ndio maana pengine walibahatika kumkabidhi tuzo hiyo. Sasa this time around akiwa Goma nchini CONGO ameweza kuprove the way ambavyo yeye ni best performer of the year, lakini pia ngoma ya Attitude ambayo pia ilibahatika kubeba tuzo siku ya tarehe 2 ya April, kubeba tuzo ya Best International Collaboration, pengine na yenyewe imeweza kudhihirisha wazi kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zina mapokezi makubwa. As you know, usiku wa leo mtu mzima Jeshi yuko katika eneo ambalo anafahamika kama Goma ambalo lina takriban kilomita za mraba 75.7, huku muda ukiwa ni saa 12 na dakika 39 muda huu, lakini hali ya hewa angani joto lidi kwa maana ya temperature ni takriban centigrade 22 na upepo unavuma kutoka kaskazini kuelekea mashariki kwa kilomita 6 kwa saa, na unyevunyevu angani ni takriban asilimia 64. Lakini pia tunafahamu kabisa kwamba kwa sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020 inaonyesha takriban wakazi 670,000 pia ni wakazi ambao wanapatikana kule Goma, CONGO. Kwa hiyo tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitazidi ku happen na nitazidi kukusanua na kile kitu ambacho kinazidi ku happen kule Goma, CONGO. Endelea kuwa karibu na mimi kama ambavyo nimekuwa nikifahamu from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Nimekuwa ni mtu wa kukuletea ma entertainment yote makali ambayo mko na deserve kuyapata hapa hapa Elly Media. Kama ni mfuatiliaji mzuri, Harmonize mapokezi yake nchini CONGO yamekuwa ni makubwa na ameweza kupokelewa kwa ukubwa kabisa, na ukilinganisha na wasanii wa sasa the way ambavyo wamekuwa wanaenda nchi za jirani, mapokezi yao yamekuwa sio mazuri sana, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika pengine kimeweza kudhihirisha wazi kwamba amekuwa na mapokezi ya kutosha, lakini kila mtu ameweza ku appreciate kile kitu ambacho kimeweza kufanyika. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kabisa kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo, siku ya jana aliweza kudhihirisha wazi kwamba kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameshindwa kufika katika mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Mkapa mapema hii leo, ikiwa ni mechi ambayo inahusisha watu ambao wanaunda Samakiba Foundation. Namzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba pamoja na mtu mzima Mbwana Ali Samatta ambao wameandaa mechi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu, na this time around pesa ambayo imekusanywa katika mechi hii zinaenda katika kituo cha kulelea watoto wadogo au kuwafunza watoto wadogo ambacho kiko Upanga. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema siku ya jana aliweza kuposti ujumbe ambao ni ujumbe fulani hivi sikitishi ambao alikuwa anasikitika yeye kushindwa kufika katika mechi ambayo pengine ameweza kuitengenezea attention nzuri, lakini pia anashindwa kufika katika mechi hiyo. Na kikweli vitu ambavyo vimefanya mpaka hii mechi iweze kukiki kwa namna moja ama nyingine ni pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkadir, the way ambavyo aliweza kuipigia upatu na watu wengi wameweza kufika pale na kuweza kufanya kile kitu ambacho alistahili kukifanya, pengine yeye mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa record label hiyo. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi vitaweza ku happen. Endelea kukaa karibu na mimi, nitaendelea kusanua na kile kitu ambacho kinazidi ku happen as I told you before. Lakini nakuomba mwishoni mwa video hii pia usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia ku like, share na kusubscribe utakuwa wakati ambao umeweza kuumiza kinoma noma bana. Kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza as I told you before, yatabadilika rangi kutoka kwa red pia mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari na sisi na yale maentertainment yote makali utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sasa as I told you before kwamba moja kati ya kitu ambacho kinazidi kunogesha performance ya Harmonize mtu mzima Jeshi usiku huu ni pamoja na ngoma ambayo alitoa pamoja na mtu mzima Awilo Longomba huku akiwa amemshikisha mtu mzima H Baba Baba Baba. Ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kufanya poa. Ngoma ambayo alimtupia mwanamuziki kutokea CONGO, si mwingine mtu mzima Awilo Longomba ambaye alizaliwa Mei 5 ya mwaka 1962. Ni mmoja kati ya watu ambao ana miaka 60, lakini pia amekuwa ana mafanikio makubwa. Na ukiachana na mafanikio makubwa pia ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki bendi kubwa huko nchini CONGO na imeweza kupata mafanikio makubwa. Awilo kuanzia miaka 1995 amekuwa akifanya concert Afrika, Ulaya pamoja na Amerika Kaskazini, na ngoma kama Moto Pamba ni moja kati ya, I mean, album yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Moto Pamba ni moja kati ya album ambayo iliweza kufanya poa. Lakini tunafahamu kabisa kwamba Copy Bibamba ambaye ni albamu yake ya pili ambayo aliachia mwaka 1998, hii ndio ilimfanya jina lake liweze kufahamika karibia Afrika nzima na kumfanya yeye aweze kuperform katika majukwaa tofauti tofauti. Lakini albamu yake nyingine ambayo ilifahamika kama Kafo Kafo ya mwaka 2021 pia ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inafanya poa na ilizidi kurule Africa Airwaves na kuweza kufanya poa. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba album yake, I mean ngoma ya Mandongo ambayo aliachia mwaka 2004 akiwa anashirikisha watu kama kina Japonice, kina Dally Kimoko na wengine wengi kama akina Simaro Lutumba, ni watu ambao walizidi kumpatia credit kupitia ngoma hii na kumfanya Awilo pia azidi kufanya vizuri. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, baba yake ambaye ni mwanzilishi wa bendi ya TPOK Jazz na kaka yake pia ambaye alifahamika kama Lovy Longomba, wote pia walikuwa wakifanya kazi na Awilo, na hiyo ilikuwa ni kwenye bendi ambayo ilifahamika kama Super Mazembe. Ni moja kati ya bendi pia ambayo ilifanya poa na iliweza ku make waves around African clubs na vitu fulani kama hivyo. So kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni msanii mkubwa na mapema ile ataweza kupanda katika stage ambayo Harmonize anaenda kuitumikia kule Goma. I got no more words to say, but all I can say, I just say thank you for each and everything. If you got your words, I think you wanna comment your comment in the comment section. As we all know kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo unastahili au una deserve kuweza kuvipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuupata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama wote mkali. Sasa why you get to know, endelea kuwa karibu na sisi, kazi yetu ni ile ile as I told you before. By the way, shout out kwa netu Angelina Kasembe, Naima na Joka, Fasinkolongo, lakini Drama TZ, Mtoto Media, East Vines, Soka Online ni watu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section. As I told you before, zinatufaa sisi tukifeel more energetic and motivated to our job na kuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuweza kuupata. By the way, shout kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic as well as tunakuwa tunajitahidi kukuletea kile kitu ambacho na deserve kukipata. Wanetu kutokea pia 265 tumekuwa tunawaona, 256 pia tunawaona mnafanya poa, na sisi tunaahidi kuendelea kukuletea vile vitu vikali. So kuniwekea maoni yako comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. I got no more words to say. Sign out. Boom.